Sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata mlo mzuri, na hata ukiangalia nyie wazazi mtakuwa ni mashahidi, watoto kadri walikuwa wanakuja shuleni afya zao zimekuwa zikibadilika, kwa sababu pia wanapewa chakula ambacho ni bora hapa shuleni. Tunajitahidi kwa kweli kuhakikisha wanapata mlo mchanganyiko. Mlo ni wa kawaida wa Kitanzania, lakini tunahakikisha kwamba wanapata mlo mchanganyiko, kwamba watapata vyakula vya wanga vya kuongeza nguvu mwilini, vyakula vya mboga mboga na watapata matunda wakati mwingine, watapata uji, watapata vyakula vya asili ya wanyama. Naposema asili ya wanyama sio lazima wale nyama. Hata wakila dagaa ni asili ya wanyama. Dagaa ina kazi ile ile kama nyama na ina umuhimu wake mwilini kumfanya mtoto akue vizuri, mifupa yake iwe vizuri, lakini pia ajenge akili yake vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni ule mchanganyiko wa vyakula, kuhakikisha kwamba watoto, kwa sababu chakula mtoto anachokula pia kinapelekea sana ule uelewa wake shuleni na mafanikio yake katika masomo. Kwa hiyo tunakuwa pia tunakazana katika hilo eneo ili kwamba tupate watoto ambao wawe wamechangamka shuleni, wamechangamka darasani na waelewe wanachokifundishwa. Ukienda kwenye zile shule zetu zile, watoto wengi wanakuta hata chakula hawajala. Matokeo yake afika shuleni anakuwa anasononeka, analala, matokeo yake hawezi hata kuelewa anachofundishwa. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho watoto hawawezi kuwa na mafanikio katika masomo kwa sababu ya mfumo mzima kwamba amekuja na njaa shuleni hajapata kitu, matokeo yake mwisho wa siku hafanyi vizuri hata katika masomo. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kwa eneo hilo. Lakini pia tumekuwa tukijitahidi pia kuangalia maisha ya kiroho ya watoto. Shule yetu inachukua watoto wa dini zote. Lakini mtoto anapofika hapa kama ana tatizo, kwa mfano labda anasumbuliwa na umwa mara kwa mara, huwa pia tunachukua hatua ya kumwombea. Mtatusamee kama tulikosea, lakini wakati mwingine tunamwombea tu, Mungu mponye huyu mtoto, maana sisi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunakaa tunasema Mungu mponye huyu mtoto, vitu vinavyomnyemelea labda mara kwa mara tutake vijirudie tena. Kwa hiyo tunamsaidia mtoto. Kwa hiyo hilo pia tulikuwa tukilifanya na tunaendelea kufanya. Hatuwezi tukasema tutamwacha tu mtoto labda, unajua sisi na sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunaona kuna shida afu tukaacha tu ikaendelea. Hapana, tunasaidia pia kwa upande huo. Kwa hiyo hatufanyi kitu cha kumbadilisha mtoto dini yake, tunamsaidia ili kwamba kama ana tatizo lolote la kiroho, maana nyie mnajua kuna mambo ya kiroho pia. Wachawi wanatembelea watoto, wanashika nyota za watoto, wanaweza kufanya mtoto haelewi darasani au hataki kuja shule. Akifika shule tu analia, vitu kama hivyo. Au akifika shule tu anaumwa. Hivyo kuna kazi za adui pia ambazo zipo zinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati mwingine zinaondolewa pia kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tumekuwa pia tukifanya maombi kwa ajili ya watoto. Na pia tumeweza kujenga majengo hapa shuleni. Kwa mfano haya madarasa wakati tunaanza yalikuwa hayapo, watoto walikuwa wanasomea kule ndani kwenye ukumbi wa kanisa. Lakini sasa hivi tumeweza kujenga madarasa kama mnavyoyaona. Kwa sasa hivi watoto wana nafasi ya kutosha ya kuweza kusoma, wana madarasa ya kutosha. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Lakini pia sehemu za michezo tumeongeza kule, kuna sehemu za michezo za kutosha, wana mahali pa kuchezea mpira, lakini pia wanabembea kule za kutosha, wana sehemu, yani eneo kubwa la kutosha la kucheza. Kwa hiyo watoto wakiwa hapa wana mazingira mazuri. Lakini pia tumeboresha kwenye maeneo yetu ya vyoo kule, tumeongeza matundu kwenye upande wa vyoo. Kwa hiyo wana mazingira mazuri pia kwa upande wa vyoo. Tumeongeza pia jiko, lilikuwa liko wakati tunaanza kwa tunapikia, kwa tunashare jiko na sehemu ya wafanyakazi kule. Lakini sasa hivi kuna jiko la pekee ambalo ni jiko tu. Kwa hiyo pia watoto wanaandaliwa chakula katika mazingira ambayo ni mazuri na masafi hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kupiga hatua, na kwa maombi yenu na kwa ushirikiano wenu tutaendelea kupiga hatua. Sasa wakati tunaanza shule tulianza na watoto watano, si ndio? Siku ya kwanza ilikuwa watoto watano, wawili. Tukakaa baada ya muda gani wakaja wakawa watano?
Baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja wakawa watano. Tukaenda na watano kwa muda gani?
Kama miezi 2.
Kama miezi miwili hivyo, kwa watoto watano tu. Kwa mwalimu yuko hapa na watoto watano tu. Anafundisha, anatoa nguvu zake, sauti, lakini na watoto watano tu, lakini hatukuzimia moyo. Na sasa tuna watoto wangapi? Tuna watoto 20 jamani, tumshukuru Mungu kwa hilo. Na tunatumaini mwaka unaokuja pia tumeshapata watoto wengi wameshaanza kusema wanataka kuja. Kwa hiyo tunatumaini pia watakuja watoto wengi, kwa sababu mazingira pia yanakuwa bora, lakini pia ni kwa msaada wa Mungu na kwa ushirikiano wako pamoja na wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Baadaye wakati wa mahafali yetu tutasikia taarifa kabisa kamili. Sasa hivi nilikuwa nataka tu kuwapa tu kama tu overview. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mose ajitambulishe kwanza. Mose, hebu jitambulishe. Najua.